Unavyoona hapa tuko nje ya ukumbi wa Mlimani City ambapo wanawake wengi waliokuja kwa ajili ya kushiriki tukio hilo wamekwama kuingia ndani ya ukumbi kutokana na ukumbi huo kuzidiwa na kuwa na watu wengi zaidi. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, tulipata bahati ya kuzungumza na uongozi wa Wasafi ambao hawakuwa tayari kutaja majina yao, ambapo wameeleza kwamba wameshindwa hawa watu kuingia ndani kutokana na ukumbi kuzidiwa na idadi kubwa ya watu, hivyo na kulazimika wanawake hawa kusherehekea siku hii wakiwa nje ya ukumbi.
Moto ni kubwa sana, kwanza wametukera. Haiwezekani si watu waingie kiingilio bure, bora tu wangesema tulipe hiyo kiingilio 5,000. Tungejua tunafanyaje, tunaingia humo ndani, tunajipinda pinda vipi majumbani mpaka tunaingia. Sasa tumeletwa hapa, watu ni wengi mno, hawajaingia humo ndani, afu tunazuiliwa. Kingine wanaume wamejaa humo ndani, sisi tumebaki huku nje wanawake. Na wakati hii ni siku yetu sisi wanawake, kwa nini wenyewe waruhusiwe waingie humo ndani? Umeona? Alafu kitu kingine tungeomba, yani bora tu wangetupeleka uwanja wa Taifa ndio tungeenda kusherehekea huko. Sio hapa, hapa ni sehemu ndogo.
Ya Mdubira, nimetokea Tabata Kisukuru hapo karibu tu, lakini sijaingia ndani mpaka sasa hivi. Sasa napendekeza siku nyingine ifanyike uwanja wa Taifa, sisi wote tushiriki, maana mnaingia baadhi baadhi wanabaki nje.
Umefika hapa tangu?
Nimefika tangu saa 4:30 asubuhi.
Na ukitaka kuingia pale?
Lakini nimeingia kwa kule nimeshindwa, nimekuja huku nimeshindwa, basi nimebakia nje. Lakini nia yangu niingie ndani nikashiriki na mimi.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Mlimani City jijini Dar es Salaam, jina langu ni Regina Mkondo, MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.